Acha kwanza wa confess, waseme ukweli. Kutoka hapo msikie ni nini iko. Na hii kitu wanaenda kusema. Oh.
We Kevo, hebu nifanye ujue vile tutatoka hapa. Mi naumia bana, mi naumia vibaya.
Hapo naye mbanduki.
Hii mateso yote napitia juu yako.
Ambanduki.
Wewe mbona hukuniambia kutoka mwanzo uko na bibi?
Hey.
Eh?
Sema si nilikuwa
Mbona hukusema?
Kwani uko na akili?
nimekuelezea.
Mi hukuniambia kama uko na bibi bana.
Wewe uko na akili.
Mi naumia.
Nilikuwa nimekuelezea kitu.
Mi naumia. Wewe acha kuniambia stori za jaba hapa. Hebu ongea.
Kwanza mtoto wangu ako wapi?
Mtoto wako nilimwacha hospitali, nilimwacha na anti yangu ako huko.
Kevo. Alafu. Alafu.
Sasa sijaenda kumuona.
Uko na kichwa mzuri wewe.
What? Angie B. Ati mtoto alimwacha wapi?
Shwali osi.
Eh?
Na ako proud tu kuniambia.
Hospitali.
Nilimwacha hospitali na anti yangu.
Ngoja kwanza ni ngoja kwanza. Ngoja nikaa hapa karibu na wewe. Huyu ndio mmesema anaitwa Kevo.
Huyu ni Kevo.
Eh.
Na wewe?
Mimi naitwa Drusilla.
Chini ya
Kevo?
Eh?
kuokota.
Mtoto wa nani ako wapi?
Nilimwacha hospitali.
So wakati ulimwacha hospitali, ulimwacha huko mpaka sasa hivi ama alikuja akatoka?
Nilimwacha mpaka sasa hivi.
Uko serious wewe mwanaume?
Eh, nilimwacha na anti yangu huko.
Shwali.
Kwani anti yako ndiye alizaa huyo mtoto?
Si ndiye alizaa. Ni mimi nilizaa, lakini nilipeleka hospitali, alikuwa mgonjwa.
Huyo mtoto alikuwa ni mtoto wako wa kuzaa ama ni mtoto Gloria alikuja na yeye?
Ni mtoto wangu wa kuzaa.
Kama ni mtoto wako wa kuzaa, mbona hujaenda kumuona?
Shwali. Na mtoto hajamkosea pahali.
Sikuenda kumuona but nilikuwa nimesema nitapanga plan nimuone.
Acha nikwambie Kevo, usifanye kunidanganya, sawa?
Wewe.
Na unajua mimi ni mtu mwenye naona mbali sana.
Hiyo.
Na najua mtu mwenye anadanganya na mtu mwenye anaongea ukweli. So, usianze kudanganya. Sawa?
Yes, sawa.
Mtoto mwenyewe wakati ulimwacha atuliachia anti yako. Huyo mtoto anti yako ndiye alikuwa amezaa?
Wiki.
Si ndiye alizaa, ni mimi ndio nilizaa.
Hey.
Nilimzaa nikampeleka, alikuwa msick, nikampeleka hospitali.
Daktari, na imagine nilikuwa natumia hiki kwa mwanaume pesa na ameacha mtoto akuja afurahishe mwanaume.
Gloria, Gloria kuja hapa. Najua solution sio ya kuwachapa. Ukiwachapa hakuna utasaidia kitu ama hawatarudisha pesa yako ama utapata mtoto wako. So kitu iko hapa ni nitawafanya wa confess, waseme ukweli, uongee, waseme mtoto mahali wamemweka na pesa yako, aseme nini actually amefanyia.
Basi hiyo nilikuwa nataka. Mwanze.
Na hivyo
Waanzie.
Eh?
mimi, hebu niangalie mzuri. Ukiniona hivi, mimi ni mtu mwenye unaweza danganya sana.
Hapana.
So usianze kudanganya hapa ati mtoto ulipelekea ukaachia anti yako ukafanya nini, hiyo utoe kwa kichwa yako.
Sawa.
Na huyu mmekaa na yeye miaka ngapi kwa hii ndoa yenu?
Tumekaa naye one year.
1 year.
Eh.
Na mko na mtoto na yeye ama hamna mtoto na yeye?
Tuko na mtoto na yeye mmoja.
Mtoto mmoja?
Eh.
Umekaa naye one year.
One year.
Huyu anadanganya. Tumekaa miaka 5.
We, mmekaa na yeye 1 year ama miaka 5?
Yeye anasema mtoto but mimi najua ilikuwa one year.
Ni miaka 5 daktari.
One year na mko na mtoto wa 3 years. One year sasa.
Tumekaa miaka 5, mimi nimekuja kujua juzi ako na mtu nini vile tulienda airport.
History tulikuwa tuna dating na yeye.
Sikia wana akili hawa watoto.
Si hivyo mi daktari, unaona huyu jamaa?
Gloria, acha kuwachapa.
Mi nilikuja kujua kuna bibi vile nilitoka airport.
So sasa hivi amekuwa jamaa. Wakati mlikuwa hapa mkiitana babe nini, sasa hivi amekuwa jamaa.
Sasa sijui hata nimuite nani huyu mtu.
Hmm?
Tumedate na yeye miaka 2 tukakuja tukaoana na yeye.
Oi.
Wewe jamaa. Unajua nimesikia kuitwa jamaa na mimi nitakuita jamaa. Sawa?
Hey.
Wacha kudanganya. Sema ukweli, mmekaa na huyu miaka ngapi? Huyu pipi yako hapa. Mwenye mmekuamana na yeye, sio Gloria.
Kusema kweli nimekaa na yeye ni 5 years venye amesema.
Lakini sasa mbona udanganya ni mwaka moja miaka 2?
Juu nilikuwa nataka kuficha huyu mwingine. Sikuwa nataka ajue.
Mbona uvije? Si uongee ukweli, unajua mwanaume ni wa kuongea ukweli asaidike.
Imagine anaficha na yeye mwenyewe anajua tumezaa na yeye na bado niko na mimba yake.
Hey.
Bado uko na mimba?
Niko na mimba ya miezi 3.
Na mko na mtoto ako na miaka ngapi?
Miaka 3.
Miaka 3.
Hey, ui.
Jamaa, si hata wewe unajaribu.
Na sasa ananikana hapa mkiwa. Wewe ongea ukweli wewe.
Mimi naongea ukweli.
So, kuna swali moja nataka nikuulize. Kati ya huyu na Gloria, unapenda nani?
Kati yao ninapenda huyu.
Huyu ndio unapenda?
Eh.
Eh.
Gloria. Kwa hiyo hesabu wewe huko. So kitu iko, mimi nataka mconvince na uongee ukweli kabisa, usianze kunidanganya.
Hey.
Naona hii zawadi ambayo nimekuamaniza, ukianza kudanganya, sasa nitakupatia zawadi kuliko hii. Ile zawadi ambayo utapitia mateso
Kevo na uongee.
ndio ukuje kuongea ukweli, sawa?
Ndio. Ndio.
So kitu iko, nisikuulize jambo ambalo mimi nataka uniambie ukweli, na mimi nimefahamu hilo jambo, ndio maana nimekuuliza, uanze kunidanganya.
Ndio. Ndio.
Umenisikiza?
Nimekusikia.
Umenisikiza jamaa?
Eh.
So mami, wewe ni kama mtoto wangu.
Yes.
So mmekaa na huyu Kevo miaka ngapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Na kwa hii miaka 5 mmezaa na yeye mtoto wa kwanza ako na miaka 3. Na sasa hivi umesema tena uko na nini?
Niko na mimba.
Ya miezi ngapi?
Miezi 3.
Miezi 3. Gloria, wakati hujasafiri mlikuwa mmedate na huyu, nimesikia kitu jamaa, miaka ngapi ama miezi ngapi?
Tumedate sana. Like tumedate sana. Yeah, tumedate like 10 years. Saa hii ni in 13.
13.
Yeah.
So
Ah, ah, ni 13 kweli? No, ni 18, yeah. Nimekaa 6 years, yeah. 18.
kwa hii miaka yote mlikaa na yeye, mmekaa na yeye, uko na amekupatia watoto wangapi?
Mi niko na mtoto mmoja.
Na huyo mtoto ni wake?
Eh, ni wake na nashangaa namwacha aje usi.
So sasa hivi vile unamuuliza mtoto ako wapi?
Anijibu. Ananiambia kushagua whatever.
So Angie B, so kitu iko hapa,
Mm. Mm.
hao nitawafanya vile nitafanya, wa confess, waseme ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Na bila huyu jamaa, bila yeye kusema ukweli, mimi sitaki nimdanganye.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mambo itamtendekea, kuna zawadi ambayo nitampatia.
Mm. Mm.
Na kitu iko, yeye aongee ukweli. Alisema ilikuwa hivi, mimi umenitumia pesa, nilikuwa natumia hivi, ama nilikuwa najipatia la pesa, nilikuwa natumia hivi na hivi. Na huyu mwanaume vile mnamwangalia hivi, najua ni tuseme aje, mtu mwenye amejificha, na sasa hivi unaona kama ni mtu mwenye ako mpole sana, lakini akitolewa hapa hamtaamini kama ni yule mtu mwenye alikuwa amenyamaza.
Mm. Mm.
So hoja kwanza ni wa convince waseme ukweli, na hii pesa ambayo alikuwa anatumiwa ni project gani alikuwa ameanza, ama ni kitu gani alifanyia kwa hii pesa. Umesikia jamaa?
Ndio, nimesikia.
So mimi kitu iko hapa, nataka uongee ukweli na useme ukweli kabisa.
Ndio. Ukweli yangu.
Sijakwambia useme ukweli. Mimi nakwambia nikikuuliza kitu useme ukweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Usianze kudanganya. Tumeelewana na wewe?
Ndio.
Na wewe msichana,
Nakusikia.
ile kitu ambayo unajua na unajua ni ukweli, useme hiyo kitu ilikuwa hivi na hivi. Usikuje kudanganya. Na vile mimi nakuangalia ni kama mchakano huyu jamaa wako miaka 5 unasema.
Nimekaa 5.
Umekaa na yeye miaka 5. Angie B, unajua yale mambo ambayo yamejificha nyinyi wenyewe mtakuja kujionea, na kila kitu nitakiweka wazi.
Mm. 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 Kweli daktari.
So hawa wawili kuna mambo wamejificha na hawataki kuongea ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Ona sasa, sasa hii anasikia kama ni anasikia uchungu.
Naona vile anakunja kunja uso. Kama anasikia uchungu.
Lakini hata hawataki kusema mtoto wenyewe wameacha wapi, wamemweka wapi. So acha kwanza wa confess, waseme ukweli, kutoka hapo msikie ni nini iko. Na hii kitu wanaenda kusema, oh. Najua Gloria, msichana wangu, mimi nakuomba, hapa mambo yameharibika,
Cha kunivunja roho mapema daktari.
sio kukuvunja roho. Najua mimi sipendi, najua sitaki nikwambie direct nini, lakini we mwenyewe utasikia hapa na utasikia nini watasema. So confess. Haya. So mimi naweza kaa hapa tu kidogo. So sasa Angie B, hawa watu wanaweza confess na wanaweza ongea ukweli yote. So jamaa, nikuulize, nataka uanze hiyo story yako ya kupeleka mtoto OC.
Ndio.
Na sasa hivi mtoto ako wapi?
Ngoja, tuta confess lakini mzime kamera kwanza. Mzime kamera kwanza ndo tufanye nini?
Okay, Angie, utaambia mtu wako
Tuongee kila kitu. Mi nitasema kila kitu.
sime hiyo kamera aiweke huko tu, watuambie ukweli.
Zima kamera, nitasema kila kitu.
Mmesema mtaongea ukweli kabisa?
Mi nitasema, mi nitasema.
Kabisa?
Nitasema kila kitu.
Haya.
Mi nitasema.
Angie, unajua huyu ni mtu wako wa kamera, wewe ndio utamwambia.
Mzime kamera kwanza.
Na hawa wamesema wataongea ukweli.
Mi nitasema kila kitu.
Utakuwa umenidanganya hata kitu moja.
Mi nitasema kila kitu vile iko.
Acha nikwambie kitu moja. Ukinidanganya utajichukia wewe mwenyewe.
Mi nitasema juu naumia.
Okay. Nataka kusikia huyo kweli wenu.
Kevo, si uongee ukweli. Acha daktari nikwambie. Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa anadanganya bibi yake mtoto ako hosi.
Ngoja kwanza nikuulize. Mbona unapenda kumuita jamaa? Na wakati
Mi sahi nasikia amenikasirisha. Ni mambo zenye anafanya.
amekukasirisha?
Na mambo imetokea vile tulitoka huko airport. Ndo nimejua mambo yenye huyu jamaa amekuwa akifanya.
So akienda kulaki pipi yake alikupeleka huko.
Mi nilimfuata. Juu nilisikia akiongea kwa simu nikiwa bafu. Nikamfuata nyuma nione kwenye anaenda.
Kevo. So sasa hivi nataka uniambie ukweli. Mtoto yuko wapi? Hivyo mtoto mwenye ulikuwa hii.
Na uongee ukweli.
Unajua nataka kusikia hiyo story yenye ulikuwa unasema mtoto nilimpeleka hosi nikamwachinza na auntie. Umesema ni auntie?
Ni aunt.
Hebu niambie mtoto ako wapi?
Mtoto alikuwa msick.
Gloria akiwa amesikia hapa.
Nikampeleka hospitalini. Nikaachia anti yangu, nikakuja huku Nairobi. Nikakaa kidogo.
Kevo, ongea ukweli.
Nimekaa kidogo nimerudi, nikaenda hospitali nikasikia amepass.
Uongee ukweli wewe.
Gloria.
Gloria.
Eh?
Angie, hebu mpatie hewa hivi.
Eh? Eh? Eh?
Bado hajaamka Angie. Unajua ni kuonyesha. Najua huyu ni kufenti amefenti tu. Gloria, mbona uanguke mami? Mtoto wangu. Jamaa, sasa ana yenye umeleta.
Eh?
Surely. Hiyo ni kitu yenye unaweza nifanyia surely. Na ndio huyo wewe hapa. Eh? Surely.
Daktari, unaona huyu jamaa?
Lakini
Eh?
Wakati huyo mtoto alikufa, alificha hii mambo yote.
Kama mwanaume surely mtoto wangu akufe hivyo na wewe mwenyewe.
Nini kosi kupotea mtoto?
Wewe nitakufanyia nini wewe mwanaume?
Please, please, wacha tuongee, wacha tuongee please.
Acha kwanza ongea tafadhali.
Acha
Najua
Gloria.
acha
niongee kila kitu.
inauma.
ongea, acha.
Vitu tu.
Acha niongee.
Mami tulia.
Acha niongee.
Hapana, huyu mtu amenizoea sasa.
Acha niongee.
Mbona mimi angenipigia simu?
Kevo.
Mbona angenipigia simu?
Kevo. Utasema ukweli ama huwezi sema ukweli?
Acha mimi niongee, acha nikwambie
Nimesema ukweli.
Mbona mimi
Nilipeleka
daktari.
angenipigia simu?
alipass tulikuwa
Daktari, acha nikwambie.
Huyu mtoto aligonjeka, tukampeleka hosi.
Aligonjeka nini ilifanya akagonjeka?
Huyo mtoto sijui ni nini ilimuhapenia. Juu mi hata huyu nilifanya kumkaza tupeleke huyo mtoto hosi juu hakuwa na shughuli.